Simba ana jicho la usajili
Ya.
Ana jicho la usajili.
Kwa hii kinachoendelea,
sana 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 sana, yani
Eh.
Simba wana macho.
kwenye hii miaka minne ambayo Simba, ambayo Young Africans wanafanya vizuri, Simba ana jicho sana la kufanya usajili, ana jicho sana la kupoint watu wakuja,
Eh. Eh. Kwa nini sasa thank you zinakuwa ziko nyingi kama ana jicho la usajili?
hawawapati wale ambao wanawataka,
Asajili targets.
Okay.
Yaani anasajili second targets.
Either target zinamkimbia au hawafikiani makubaliano au ndio hivyo zinapokonywa.
Lakini angalia target. Yani inawezekana yote ni majibu.
hawafikiani makubaliano.
Lakini speaking of so jicho la usajili analo.
Sana.
Yaani kwa kuspoti wachezaji hivi, si ndio?
Eh. Mm.
Nitakwambia kwenye hii nchi sawa, wachezaji wengi ambao wameperform, si ndio?
Mm.
Kwa ukubwa Simba ndio walianza kwa sport, si ndio?
Mm.
Na au tuliwaona kupitia Simba. Aidha walicheza na Simba, si ndio? Au Simba aliwasport. Mwangalie Aziz Ki, si ndio? Mwangalie Pacome Zouzoua, mwangalie Max Pia Nzengeli.
Yeah.
Hawa wote walikuwa na wachezaji wa Simba hawa.
Really?
Haujui hilo?
Yani kama Max na Pacome,
Hawa waliproposiwa Simba mara ya
Eh.
Try Again alisema hawa
kwanza.
Nasikia
ni wazee.
Umeona?
hiyo story ya Try Again of course kwa kataa kina Max na Pacome
Sasa by then, si ndio?
yeah.
Kwa bahati nzuri Aziz Ki alikuwepo, si ndio?
Eh.
Akamwambia bana, hii ni mali.
Bebeni.
Chukua na Kouassi Attohoula Yao, wakaja, si ndio? Ndio maana ukija kuangalia wale ambao walikuwa main targets, si ndio? Akina Fabrice Ngoma, aseme Fabrice Ngoma yeye alikuwa ni wa Yanga, alibiwa mwishoni, si ndio?
Mm. Yeah.
I mean Jean Charles Ahoua, unamwona bado yupo, si ndio?
Of course. Yeah.
Unamwona Mpanzu, si unamwona bado yupo, unaona Yusuf Kagoma, si ndio?
Yeah. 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 Mm.
Ingawa yeye alikuwa tayari kubaliana na Yanga na nini, lakini ukishasajili hizo main targets na nini, au kama kipindi kile cha kina Inonga na nini, inakurahisishia wewe kulitaka soka la, I mean soko la usajili kwa ukubwa, kwa sababu unawaisha muda, yani unaamini muda unakuwa ukuachi.
Mm.
Sasa kama sasa hivi mpaka sasa hivi Simba inawezekana ana kiungo mmoja kati ambaye inawezekana labda atoshi, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa ligi yetu na nini inawezekana atoshi, inahitaji tena muende tena mkatafute kiungo mwingine. Sasa huu muda unawaacha. Sasa hivi ilikuwa inatakiwa kocha ameshajua kikosi chake ni kipi, ana plani.
Mm.
Sasa hivi Young Africans kuja kuangalia wao hata hiki kikosi walichonacho wachezaji waliotambulisha mpaka sasa hivi wanaenda nao msimu ujao na wanabeba ligi. Hawa waliotambulishwa hawa hawa tu, achana na kina Dickson Job ambao hawajaongeza mkataba na nini, waweke nje.
Okay. Eh. Mm.
Hawa hawa ambao tunajua ni confirmed watakuwepo msimu ujao.
Chikola, Conte.
Chikola, sijui Conte, unaona, sijui waliopo kina Mudathir, kina Duke Abuya, si ndio?
Eh. Mm.
Hawa wanaenda wanachukua ligi msimu ujao vizuri tu na hiki kikosi.
Mm.
Lakini sasa iangalie Simba imeshatoa thank you. Angalia sasa wachezaji waliopo sasa hivi hapa. Alafu unaenda nao kwenye ligi msimu ujao.
Yaani leo tunasema dirisha la fungwa, kesho ligi inaanza.
Ile kwenyewe.
Ah, Simba ta struggle sana.
Umeona? Sasa hiyo inakwenda kucheleweshia muda, hata kocha mwenyewe muda wa kuplani vitu anakuwa anakosa, na pre-season ndo zimekaribia hizi.
Eh, mwezi wa 8 huu hapa.
Umeona? Hauna left back mpaka sasa hivi. Aseme ambaye bado hajamtambulisha, si ndio?
Kamidi yao. Eh.
Hajamtambulisha bado. Kwa hiyo practically inawezekana hauna left back mpaka sasa hivi.
Yeah.
Umeona? Huku right back yuko mmoja, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kiungo ndo unaye mmoja kabisa, yani ambaye ni namba na tuseme defensive midfielder ni mmoja tu, Yusuf Kagoma, ambaye naye akiumia ndo hivyo unaanza kulia tena.
Kiungo. Yeah. Mm.
Umeshaanza kuona hilo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna hako ka yani kuna hako ka muda unakuwa unaenda unakuwa unawaacha.
Yeah.
Ndio maana mara nyingi wanakuja wanasajili wachezaji wengi kwa panic, inaitwa panic transfer.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Unamsajili mchezaji kwa sababu tu lazima umsajili.
Ila kwa dirisha hili la usajili nadhani lawama nyingi ziwe kwenye kamati ya usajili.
Yeah.
Yani lawama nyingi bila kumfumbia mtu macho.
Ni kweli.
Lawama nyingi ziwe kwenye kamati ya usajili kwa sababu watu wamepiga wachezaji wakali. Na unaona jinsi mtani anavyokufuata fuata.
Ya, ni kweli.
Na hata huyu Kante pia jina lake alikuvuja, ndio maana watu wamemchukua, Simba wamempata kirahisi.
Ya, ni kweli.
Wakina Kamidi yao hawa hawajampata. Ila sasa effect ya hii ni nini? Hawa wachezaji waende wafanye vizuri.
Ya, ni kweli.
Ila Cheko
Kujitoa sinamaanisha tayari mchezaji ameshafanya maamuzi yake. Si ndio?
na huyu sio kama kafanya maamuzi.
Ndio.
Huyu hajafanya maamuzi. Huyu Simba amejitoa, baada ya Simba kujitoa sasa mchezaji ndo anaamua.
Yaani unajua iko hivi. Nikwambie sawa. Kauli zinasema Simba amejitoa, taarifa ndio inasema wamejitoa, si ndio?
Wamejitoa. Kwa maana hiyo kama deal la Declan Rice na Man City, Declan Rice versus Arsenal.
Ya. Ya, kwa sababu kwa nini Man City walijitoa?
Kwa nini?
Declan Rice alisema mimi naitaka Arsenal tu.
You see, yeah.
Same way kwa Liverpool na Caicedo. Si ndio?
Yeah. Mchezaji anasema naitaka Chelsea.
Ya. Sasa same way kwa sababu wao ndo walianza kumfuata, si ndio? Sasa kama mchezaji ikitoka aba Taarifa kama taarifa zinavyosema kwamba aliongea na Diarra. Diarra akamwambia bwana, huko unakoenda sio kuzuri.
Simba akapata taarifa kama mchezaji wao amesambaza taarifa ambazo hana uhakika nazo kutoka kwenye klabu yetu sisi, hatuna haja tena kumshawishi mchezaji.
Ehe. Ndio. No, huwezi kumhukumu mchezaji hivyo kwa sababu unajua mwisho wa siku nyie kama klabu mnatakiwa muulize mchezaji, yani mconvince mchezaji kwamba kwa mfano nitakutolea hapa Musa Balakonte, sana rafiki yake ni Pimpin Kamara. Si aliongea naye? Si kocha aliongea na mwakala? Young Africans tunajua ingesema tunajitoa sasa kwa sababu ameshaongea na upande wa pili.
Hapo hapo.
Umeshanielewa?
Hapo hapo kwenye hiyo hiyo scenario.
Yeah.
Lassine Kouma kazungumza na Djigui Diarra.
Yeah.
Musa Pimpin Kamara kazungumza na Musa
Musa Balakonte.
Musa Balakonte.
Yeah.
Balakonte. Hizi deal zote Simba amezikosa, ambazo wote Simba alikuwa ni wachezaji wa Simba.
Yeah. Yeah.
Wote ni wachezaji wa Simba.
Wa Simba.
Kwa nini amewakosa?
Ndio hiyo sasa nasema lazima wakae chini wajitafakari. Kuna vitu vingi kwa sababu hatuna taarifa za moja kwa moja, lakini inawezekana labda hawafiki, yani labda wanazidiwa ofa labda ya mchezaji kwa maslahi binafsi, si ndio? Au inawezekana haya madili wanaoyafanya Simba yana mnyororo mkubwa sana kukamilika.
Hapo kwenye mnyororo
Yeah,
Yeah.
naelewa.
kwa Lassine Kouma naweza nikasema kitu kimoja. Alimpigia Djigui Diarra kumuuliza mazingira ya Tanzania.
Sio kuuliza Simba.
Sio kuuliza Simba. Alimpigia kumuuliza mazingira ya Tanzania yakoje. Akawa amemuuliza kwani umepata klabu Tanzania? Akamwambia kuna klabu moja kubwa imekuja. Baada ya hapo akashtuka, klabu gani? Akasema Simba. Baada ya pale taarifa ya kwanza inasemekana Djigui alimpigia injinia. Akamwambia boss, kuna 1 2 3. Injinia alichomuuliza ni kwamba huyu atakuja kutusaidia.
Okay.
Diarra alimjibu atatusaidia. Kwa maana hiyo Simba hawakustahili kujitoa kwa sababu aliuliza mazingira.
Sio kwamba
Aliuliza mazingira ya Tanzania yakoje.
Yeah.
Kwa
Simba hawakustahili kujitoa kabisa.
huyu mchezaji alikuwa hayuko kwenye mipango ya Yanga.
Yaani hiyo ndio iko obvious.
Inawezekana.
Unaona sasa,
Yeah,
Iko obvious.
kwa hiyo Yanga anafanya usajili wa kuweza kumdidimiza
obvious. Kwa
Simba.
mnyama. Sawa.
sababu ukisema hivyo namba anayocheza yeye wana Mohamed Doumbia. Wana Mohamed Doumbia.
Okay.
Ndio.
Wana Mohamed Doumbia ambao ameshafanya training almost since January. Yuko Young Africans.
Na huyu nadhani ndio usajili wa kwanza wa kimataifa wa Yanga.
Yeah.
Yeah.
Lakini Doumbia hana uhakika wa kusajiliwa kwa sababu mpaka sasa hivi hajaonyesha impressive performance.
Yeah.
Sawa, hajawashawishi kabisa. Na wanasubiria ripoti ya kocha labda amemuona kwamba bana anatufaa au hatufai.
Yeah. Yeah.
Ndio maana usajili wa Lassine Kouma kwa Yanga unaweza kuwa kama karata ya mwisho ambayo imekuwa na faida kwao.
Yeah, ni kweli. Na mimi nakwambia kitu kimoja, sawa? Hata dili la Musa Balakonte nilikuwa naangalia jana kwenye content za Yanga kwenye transfer talks, ndio? Hata Musa Balakonte hakuwa kabisa kwenye majina ya wachezaji ambao Yanga alikuwa anahitaji kuwasajili. Lakini ile ilipokuja kupop up kwamba Simba wanamhitaji, si ndio? Zilifanyika discussion za ndani mle kwamba bana mnamuonaje huyu? Si ndio? Kwa sababu Khalid Aucho tayari uongozi ulikuwa unajua kwamba mkataba wake utafanyeje?
Maisha.
Unaisha. Mwanzoni kabla kipindi ligi inaendelea watu kwa uongozi ulikuwa unajizidisha kwamba Khalid Aucho ataongeza mkataba, si ndio? Mwishoni mkataba umeisha. Sasa tunapata kiungo gani replacement ya moja kwa moja? Imepop up tetesi kwamba Simba wanamhitaji Musa Balakonte. Kwa bahati nzuri ni mchezaji ambaye alishakuja kucheza Tanzania, si ndio?
Yeah.
Mara moja, si ndio? Na pia ashacheza tena na Simba mechi ya marudiano, si ndio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio mgeni kwenye macho ya watu wa mpira, especially wale ambao wamepewa hiyo task kabisa, kwa sababu tunaamini watu ambao wako ndani ya Yanga wanaangalia sana mechi za Simba. Same way kwa watu walioko ndani ya Simba wanaangalia sana mechi za Yanga. Si ndio? Sasa za kimataifa hizi ndio tunasajili wachezaji wetu hapo. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ilivyokuja lile jina na kufanya analysis haraka haraka, si ndio? Wakagundua bana hii ni mali. Unaona? Sasa tunafanyeje?
Ibebwe
Tayari kule wameshafanya ofa nini? Tusafiri twende moja kwa moja tujue nini kinaendelea.
vibaya.
Yeah.
Unaweza kuimagine haya yote ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye huku kwenye soko la usajili, watu kusajili, yatakuwa ni useless kama wachezaji wakienda wakadrop pale Yanga.
Yeah.
Alafu haya tunayozungumza sasa hivi hata sisi pia tuna gesi na tunacheza kamari, anaweza kawa ya moto kama wale wachezaji wakaenda kawasha moto.
Ndio nachosema. Sasa hiyo ni mbaya. Unajua ukifikia hatua ya kwamba unategemea miujiza. Aya, mzee, hiyo ni hatua mbaya sana maishani. Popote pale. Yaani kwamba unategemea kwamba bana namsajili lakini sasa nategemea miujiza. Hiyo ni
Ifike time tuwe tunasajili kama wenzetu wanaposajili.
yeah.
Usajili Rayan Cherki afu aje haribu.
Usajili Florian Wirtz alafu aje haribu. Yaani unasajili Florian Wirtz ukiwa unamwambia kabisa kuna magoli 10 kwenye miguu yako hapa
Eh.
Hiyo
Mm.
tunayategemea msimu unaokuja.
ndio.
Mm.
Alafu una assist kama 15
Yeah.
Mm.
kwenye mguu wako.
Yeah.
Mm.
Sawa, the same hata wanapokuja wakina hawa wachezaji wa ndani sasa hivi wenyewe soko lao kidogo linakuwa na wanapata ukomavu.
Ndio.
Leo nazungumza Charles Mfuko au Offen Chikola au Himid Mao anarudi Azam pale, anaamini kabisa namba anaenda kucheza kuna ngumu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kuna James Akaminko yuko pale, kuna bwana mdogo Bitegeko ambaye
Mm.
Yeah.
Yeah.
ndo kabisa hataki kutoka.
Yeah.
Kuna Bryson Raphael yule.
Wote anajua kabisa jinsi anavyokuja, ila sasa mazingira ya kutengeneza huo ushindani ni wao wenyewe kuweza kubato kwenye hizo namba, kuweza kuwatoa hawa watu.
Mm. Mm.
Na
Mm.
Anakuja Kante, huno labda Kante ana sifa kama za Kagoma.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu anapoonekana unamuona kabisa mvunja kuni kama Kagoma.
Yeah.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ndio.
Conte huyo hapa. Kwenye picha za Conte watu wamemuona kama kwa mbali, wanasema tumempata mrithi halisi wa Halidi
Au
Halidi Aucho kwa mbali.
kwa mbali kutokana na video clip, kwa sababu YouTube hamna mchezaji.
Mbaya.
mbaya
Hakuna wakala ambaye anaweka video ya mchezaji wake ametoa boko.
Yeah, hapana.
Hapana.
Ni zile video za haters.
Yeah.
Mm.
Kapata video fulani kasema huyu hapa mchezaji wenu huyu hapa.
Mm. Mm.
Lakini video YouTube wachezaji wote ni wakali.
Yeah.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa bado ambao unategemea hapa ni ile tuachie mashabiki na uwezo wa mchezaji umtetee kwamba mlikuwa hamjakosea mimi kunipromote.
Yeah, ni kweli.
Kwa huko Afrika usajili wetu tunafanya usajili tulikuwa tunaweka half and half.
Yeah.
Nusu wafanye vizuri, nusu wafanye vibaya. Tofauti na wenzetu wanasajili 70%,
Mm.
Yeah.
anasema anaenda kufanya vizuri.
Yeah, ni kweli.
Tumetoka kwenye FIFA Club World Cup.
Yeah.
Yeah.
Joao Pedro wa
Yeah.
Yeah.
Chelsea, Rayan Cherki,
Yeah.
Mm.
Tijjani Reijnders,
Yeah.
Mm.
Ryan Ait-Nouri.
Mm.
Yeah.
Aya, tunakuja kwenye game pre-season sasa hivi, United na Matheus Cunha.
Mm.
Juzi tulimzungumza Diego Leon hapa.
Yeah.
Eh.
Sasa miongoni mwa left back wazuri sana ambao United wamewapata.
Yeah. For sure.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Kwa huku Afrika bado.
Huku bado. Na unajua kwa nini tunapata hiyo shida? Sisi tunasajili mchezaji kama problem solver 100%. Unamwona Kante, si ndio? Ikitokea Simba hawajasajili kiungo mwingine au akasajili kiungo wa kawaida, yule Kante anakuja na pressure kwamba bana, wewe ndo tunakutegemea mzee, hatuna kiungo mwingine, si ndio? Kama mchezaji akichelewa kuadapt kidogo, si ndio? Na kwa kashikashi za ligi yetu na mashabiki ambao hawana uvumilivu, mchezaji umempoteza.
Meisha. Meisha.
Lakini nitakupa mfano. Kipindi msimu unaanza kwenye pre-season, si ndio? Duke Abuya alikuwa ni wa moto sana, kama unakumbuka, si ndio?
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Watu wakasema bana, Mudathir shughuli yake
Kazi anayo.
Mm.
imeishia hapa. Lakini hebu angalia watu walivyokuwa wana compete mpaka msimu unaisha, unaona hapa tuna mali mbili. Yaani akianza Duke wazi, akianza Mudathir wazi.
Mm. Mm.
Sasa timu ili mchezaji awe na asilimia nyingi za kufanikiwa, lazima timu iwe na namna hiyo kwamba mchezaji haji kama problem solver moja kwa moja. Unakuja ndio wewe ni superstar signing, tumekusaini kwa hela nyingi na nini, lakini kwenye hiyo nafasi unamkuta mtu, ndio, naye atakupa kashikashi ujiwaze mara mbili.
Ambaye ndio mmiliki wa hiyo nafasi.